Baby, baby. Mbona tena kibarazani?
Pita.
Nipite niende wapi? Nimekuja kuongea na wewe.
Sasa umekuja kuongea na mimi, kwa nini unaniamsha sasa?
Sasa nitaongea na wewe ukiwa usingizini.
Wewe si ungekaa chini hapa ungenielekeza Ah, jamani, yani unajua hata mimi nilikuwa nawaza nini jamani? Ah, muda mwingine sio muda wa kuamshana, hujui mtu anawaza nini, hujui mtu anafikiria nini. Ah, nakosa fursa hivi hivi.
Hii ndo tarehe 2 mpaka hiyo tarehe 15 tujue jambo gani tunafanya, maanake siku ya jambo kutoatoa hela nyingi nayo inakuwa inauma. Kwa kuanzia sasa hivi tuanze kununua kama ndo vitu hivyo kidogo kidogo, kama ndo viazi, kama ndo mafuta. Japo mafuta ndani yapo, lakini mafuta ya shughuli ya shughuli tusiharibu bajeti za ndani. Hata kama yale tutayatumia yatabaki, itakuwa haina shida. Kwa hivyo tununue viazi kwa sababu ya chipsi, tu nyama itabidi tuende machinjioni kule kwenyewe kabisa.
Wewe unazungumzia nini kitu nisichokielewa?
Nazungumzia birthday yako, birthday yako si tunafanya mwaka huu
Nini? Sasa birthday nyama sijui machinjio ndo nini?
nyama, si kwa sababu ya sherehe
Sherehe gani?
ya birthday,
Nani kakwambia kuna shughuli ya birthday?
si ndio tunaongea hapa, tunapanga mimi na wewe.
Nani kakwambia mimi napanga na wewe birthday? Napanga na wewe kama nani?
Usiniambie mimi kama nani.
Ndio nakuuliza, yani napanga na wewe shughuli ya birthday wewe kama nani?
Ukisema kama nani unamaanisha nini?
Ndio nakuuliza sasa, kwa sababu unakuja na jambo hata usiojua. Yaani birthday mimi na wewe tunazungumza birthday yangu mimi na wewe kwa sababu gani?
Kusemea kama nani unamaanisha nini? Birthday sawa ya kwako, najua kama ya kwako sawa, yawezekana ikaa hainihusu, lakini ukisema kama nani unamaanisha nini?
Ehe. Ehe.
Hapo ndo mimi unanichanganya.
Wewe mimi na wewe tunajadili birthday, kitu ambacho mimi nilivyokuja sijijui, wewe hujui. Tunajadili hilo swala, we nani? Yaani asijadili mama yangu, mama asikae akazungumza akafeel vile alivyofeel, akahisi vile alivyohisi, eti tukae mimi na wewe tunajadiliana hapa, tunajadiliana kitu gani? Mimi nilikuwa najua nimekujaje kujaje hapa? Au mimi nilikuwa najua ni plani ya nani mpaka nazaliwa? Hivi wewe kama hiyo sherehe yangu ya birthday mimi namkumbusha machungu mama yangu, nifanye namfanyia nani?
Kwa kumbe alipasa kukwambia mama yako, sio mimi.
Haipo. Hiyo haipo.
Sawa sawa.
Haipo. Mwenye uhalali wa kutaka kujua birthday ipo ama haipo ni mama. Na shughuli ya birthday inatakiwa umpongeze mama na baba. Wao ndo sababu ya msingi wa siku kuwepo. Wewe unakaa unajadili eti nyama, unajadili sijui kama viazi.
Mbona ukiumwa usemi uende kwa mamako?
Na umwa wewe unanitibia kwa sababu mke wangu.
Naumwa. Kwa nafasi haipo kusema uko. Sasa usingetumia kauli ya kusema kwamba wewe kama nani,
Hapana, wewe ukupaswa kutaka kujadiliana birthday leo hii. Mimi ushakuona nafanya shughuli
ndio usingepaswa kusema wewe kama nani.
hiyo? Lazima nikwambie, kwa sababu lazima ujue mipaka yako, lazima ujue hali za kibinadamu. Unapozungumzia birthday unazungumzia mtoto wa mwanamke mwenzio. Yeye ndio aliyemzaa huyo mtu, yeye ndo anafili alijisikiaje hiyo siku, yeye ndo anajua kulikuwa na changamoto gani, alitaka kufariki, alitaka kufanyaje. Na sio kila birthday inamvutia mtu.
Kumbe ugomvi wa mama mkwe na mkwewe wanayosababisha na wanaume wenyewe, ndo kama hivyo. Ushamwambia mtu hivyo, anajisikiaje? Anaona kumbe yule ana umuhimu sana kushinda mimi.
We kumbe akili una eh? We kumbe akili una eh?
Nafasi yake mama ipo, lakini umetamka neno zito baya.
We mshenzi, acha ushenzi, mwenda azimu wewe unataka kuiharibu siku asubuhi. Yaani unakaa kabisa unamzungumzia mama kashoga yako eh? Eti ugomvi wa mama mkwe na mkwe wanatengeneza wanaume. Wewe unataka ugombane na mamangu? Jaribu nikuvunje miguu. Hem, jaribu uone. Jaribu. Wewe unaleta mambo ya kishenzi. We toka hapo uanze kumjua mamangu. Kuna siku yote shehe kumtumia hela akasema haitoshi? Au kuna siku shehe kumtumia hela akasema nitumie na ya kutolea? Zaidi zaidi inakujaga dua na baraka. Wewe ushawahi kufanya hivyo?
Ndo mke mama mama.
Ndio nakuuliza, ushawahi kufanya hivyo? Kwa nini unataka kujifananisha na Mungu mtu yule? Acha mambo ya kipumbavu hapa. Tunakaa kabisa nasema wewe nafasi yako ipo, umuhimu wako upo. Mimi siwezi kuumwa eti nikaanza kumpigia simu mama.
Sasa kauli uliotoa kana kwamba huyu mtu umjui wewe kama nani, kauli mbaya.
Hapana, uwezi ukapanga kitu ambacho haukifeel. Wewe unatakiwa upange shughuli ya mtoto wako. Wewe unatakiwa upange shughuli ya mwanaume wako, lakini sio ya birthday. Mi birthday nimefanya lini? Au mi birthday nahusika na uli? Wewe kuna siku yote toka uanze kunifahamu mimi nisha kufanya birthday? Birthday ni shughuli ambayo mama ndo anapaswa kupongezwa.
Hivi haya, mtoto aliyezaliwa na mama yake akafariki, hiyo birthday ina uzuri gani kwake? Nakuuliza wewe.
Kwani wewe mama yako kafariki?
Sasa wewe unajua ana kumbukumbu gani? Na kwa nini kwenye shughuli yako usimjadili yeye? Yaani usiwaze labda tunaenda kwa mama mkwe pale tukachinje mbuzi, tunaenda kwa mama mkwe pale tukachome vitumbua, tunaenda kwa mama mkwe pale tukajimwae mwae. Mtangulize yeye, ndo mwenye jambo. Yeye ndo alikuwa na uwezo wa kusema huyu azaliwe asizaliwe. Yeye ndo alikuwa, yani yeye ndo center, yeye ndo alikuwa anafanya choice. Wewe unakuja tu hapa unakuja kunipangia vitu nisivyovielewa. Na kwanza toka lini mimi na wewe tunakaa tunajadiliana birthday yangu? Toka lini? Na kitu kingine, siku yoyote isitokee ukajikompea. Narudia tena, isitokee siku yoyote ukajikompea na mama. Mama ana thamani yake tofauti, mke ana thamani yake tofauti. Mi hapa siwezi kulala na mama yangu, lazima nilale na mke wangu. Mke wangu ndo mtu pekee anijua mimi naumwa wapi, nafanyaje, natakiwa nifanyaje. Mama yangu atapewa taarifa.
Naona wala hujui hilo wewe. Unasema tu kwa sababu ndio hivyo.
Sasa ningekuwa silijui hilo, mimi sitambui thamani yako.
Usingetamka we kama nani? Ungesema tu baba mama anapaswa kusema yeye au mama au tungeenda kwa mama, ungesema tu moja kwa moja.
Shida ya wanawake ni ile hali ya kujua nafasi zenu.
We kama nani?
Yaani jambo la watu umeliingilia na bado unaona una haki. Yaani umeingilia jambo la watu, hutaki kujua hawa watu wana taratibu gani, mila na desturi ikoje, ili jambo haiko hivyo kwenye familia yako.
Haiko hivyo. Kama wewe hauna utaratibu huo ni hauna wewe.
We vipi? Sasa usilazimishe, usiingilize taratibu zako wewe unazozijua wewe kwenye familia za watu.
Na pia
Usitake kukumbusha machungu ya watu. We akilia mama yangu utambembeleza wewe? Na kuuliza wewe, akilia utambembeleza wewe? Wewe unajua anajihisi nini? Au unajua anafikiria nini ikifika siku kama hiyo? Wewe unakaa unalazimisha ujinga kisa anasa zako za kipumbavu. Haya, hakuna shughuli na haipo. Na hiyo iwe mwanzo na mwisho, sitaki kusikia tena kwenye mdomo wako.
ukisema hivyo unaeleweka.
Nitakuweka kofi. Nitakuweka kofi nakwambia. Iwe mwanzo na mwisho kwenye mdomo wako. Leta mambo ya kishenzi hapa. Eti aya, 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 tunashindana. Tunashindana. Hakuna cha birthday, hakuna cha nini, haipo.
Ili mradi umekataa mwenyewe ni sawa, lakini kauli ulizozitumia ni ngumu. Hutaki kueleweshwa, hutaki kuambiwa, lakini kauli ulizotumia ni ngumu. Ila kwa sababu wewe unagubu, unaona wewe mwenyewe sawa, au chochote ambacho kwako wewe unakiona sawa, kwako wewe ndio sawa, ndio hicho hicho.